Maisha ni safari ya maji na wakati mwingine huja kwa mtiririko wa utulivu. Lakini msimu wa masika unapofika, mawimbi makali huweza kubeba kila kitu kilicho njiani mwake. Je, wananchi wa manispaa ya mjini Zanzibar wako tayari kuvuka bahari ya changamoto za mvua hizi? Siku zote unaambiwa kinga ni bora kuliko tiba, lakini pia jihadhari kabla ya hatari. Katika kuelekea kwa mvua za masika zitakazonyesha hivi karibuni, manispaa ya mjini Zanzibar imefanya ziara ya kamati ya kitaalamu ya maafa tarehe 26 mwezi wa pili katika maeneo hatarishi ya mji wa Zanzibar ikiwemo Mpendae, Makadara, Miembeni pamoja na Michenzani ili kuangalia hali ya mazingira halisi yaliyokuwepo na kuandaa mikakati ya kupunguza madhara ya mvua za masika zitakazotarajiwa kunyesha. Awali katika mkutano wa kujadiliana hayo ndani ya ukumbi wa Baraza la Manispaa ya Mjini, afisa mamlaka ya hali ya hewa Asia Omar Hamadi akiwasilisha mwelekeo wa mvua za masika zinazotarajiwa kunyesha.
Mvua zetu za masika za mwezi Machi hadi Mei mwaka 2025 tunatarajia zitakuwa ni za wastani hadi chini ya wastani, na tunatarajia zitaanza wiki ya kwanza na ya pili ya mwezi Machi na zitaishia wiki ya tatu na ya nne ya mwezi Mei mwaka 2025. Kutokana na mwelekeo huo wa mvua ambao tumesema ni za wastani hadi chini ya wastani, japokuwa kama tumeona pale kuna kwenye El Nino tunao pale ni less than 10%, it means tunategemea pia tutapata na vipindi vya mvua kubwa japo kwa vipindi vifupi vifupi. Yaani mvua zetu ni za wastani hadi chini ya wastani, lakini tutakuwa na muda ambao tunapata vipindi vya mvua kubwa kwa sababu tayari El Nino inao pale japo asilimia ndogo, ni chini ya asilimia 10, lakini ipo. Kwa hiyo kutokana na mvua hizo, na tuangalie athari tunazozitarajia kutoka katika sekta mbalimbali. Tukianza na sekta ya kilimo na usalama wa chakula, shughuli za kilimo tunatarajia zitaendelea kama kawaida kwa sababu mvua zipo ni za wastani, japokuwa kutakuwa kuna upungufu kidogo wa unyevu katika udongo. Kwa hiyo wakulima wanashauriwa kuwasiliana na mabwana shamba wao, mabibi shamba wao katika shughuli nzima za kilimo wanapotaka kufanya kilimo chao, na pia wanashauriwa kupanda mbegu mbalimbali ili hata nyingine zikiathirika na kutokuwa na mvua nyingi, basi nyingine ziweze kuwanufaisha. Kwa upande wa mabaraza ya manispaa na mamlaka za maji, mamlaka za maji zinashauriwa kuboresha bajeti zao kwa ajili ya kukabiliana na athari zitakazoweza kujitokeza, na pia mabaraza ya manispaa yanashauriwa kuboresha, kusafisha, kutunza mifumo ya usafirishaji wa maji taka.
Vilevile katika ziara hiyo wananchi walitoa kero zao zitokanazo na maafa ya mvua.
Nitoe pongezi sana kwa ziara ambayo mlioifanya leo, maafisa wangu wa baraza la manispaa, nimemwona mkurugenzi, lakini nimefurahi kumwona diwani wangu Bisheri hapa ametutembelea, na hizi ndo kazi ambazo tulokwenda kuwatuma kwa wananchi. Lakini swala la mitaro, ningeomba sana hii hali ya mtaro hapa Jang'ombe basi tukaangaliwa sana, kwa sababu ni sehemu ya mvua ambayo inapokea maji mengi sana. Tungeshauri sana kwamba ukaangaliwa hii sehemu hapa, kama mnavyoiona hospitali ya Jang'ombe hapo, wakati wa mvua inabeba maji mengi sana, lakini hii njia ambayo mnaoiona hapa mtaro ni inakuwa ndogo na inakuwa overflow na maji yanakuwa yanaziba baadaye kutokana na taka nyingi. Na nitoe wito tu kwa wananchi, wakati wa mvua zinaponyesha, basi tuwaombe sana wananchi wetu wa eneo hilo la Jang'ombe nyuma kwa wasitumie fursa ya mvua na kutupa taka, kwani zile taka zinakuja kuathiri katika hizi chemba na kufanya kuziba na kuelekea kwamba nyumba zao wenyewe kuingia maji. Kwa hivyo tuwaombe sana kwa mashirikiano ya wananchi, tuisapoti serikali yetu, inatutengezea vitu vingi sana vizuri, lakini sisi wananchi ndio tunatakiwa tuwe macho ya kuangalia ili tudumishe miundombinu hii ambayo inawekwa ya maji. Na niombe tu mtaro wa Jang'ombe jumba la vigae uangaliwe sana, kwa sababu hali inakuwa mbaya. Juzi moja tulitokea changamoto ya kuzama kuingia maji kwenye nyumba, lakini ile sosi tuliiona kwamba wale watu wa barabara walizifukia zile chemba za maji. Na tuwaombe tu hawa wa ndugu zetu wanaotengeza barabara wawe moja kwa moja wakipata mawazo au mashirikiano na maamuzi au mashauri na masheha wao katika kanda ile pale iliyokuwepo, bali tutanusuru wananchi kupitia mashirikiano ya pamoja.
Yanakuja huku. Kwa hiyo maji tunaingiliwa majumbani mwetu.
Nyumba kama ngapi hapa zinaingia maji?
Nyumba hii, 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 hii na hii hapa.
Takriban.
Na hii hapa.
Tano hizo.
Kule kidogo afadhali, maana yote yanakuja kule, yanakuja hapa yanapenya hivi na nyumba hizi hapa mbili hizi hapa.
Kule mwisho eh?
Mengine kati ya kule, lakini hapa ndio kwa hilo.
Kama ni njia yao. Maana kutokana na ya huku pia yanakuja yanakata pale, yanakuja hivi. Kwa hiyo mashimo yetu ya makaro yetu yamebomoka bomoka haya. Tumetia dongo tu.
Eneo hili la vibanda vya chips. Hapa tatizo letu msingi huu haupati kusafishwa vile inavyohusika. Pale mwanzo walikuja wasafishaji wanatoka manispaa, wanaekea nazamu, walikuwa wafanyakazi watatu watatu. Wanakuja wanasafisha, walikuwa msingi mzuri tu, lakini sasa hivi msingi ndio hivyo. Ikinyesha mvua hapa panajaa maji, nyumba karibuni hapa za 25 zinajaa maji. Jingine kule mbele usawa wa chuo cha mafunzo pamewekwa jaa. Jaa hilo limewekwa na manispaa. Imeweka lile container ambalo sisi wananchi ndio tunakotia taka kusema kweli. Lakini pale hapafai kutokana ni karibu ya mdomo wa kupitishia maji ambao unakwenda pwani. Kwa hiyo hilo ndo tatizo la hapa. Kwa hiyo na sisi hapa panapojaa maji inabidi tuhame, na mara nyingi ndio inakuwa na kama hizi mvua za masika zinapokuja ndo hatari zaidi. Tunaharibikiwa na baki ya hivyo tunasikia kuna nani idara maafa, lakini maafa sisi hawatuoni. Wanakuja wanatuandika majina, ikisha hakuna msaada tunaopata.
Lakini pia unaambiwa ili kuboresha kizuri cha kesho lazima utazame makosa na changamoto za nyuma yake, ndipo utakapofanikiwa kukifanya kibora cha leo. Mstahiki Meya wa Baraza la Manispaa mjini Zanzibar hapa anaongelea juu ya lengo la ziara hiyo na changamoto zake.
Tunaambiwa kwamba usipojenga ufa, usipoziba ufa utakuja kujenga ukuta. Sasa ni lazima tuwe na mikakati madhubuti ya kuzuia maafa. Then yakija maafa hapa inakuwa ni mtihani, gharama inakuwa ni kubwa zaidi. Kwa hiyo ni lazima tuweke mikakati, tuadhimie hasa kwenye mikakati na tuondokene na maazimio kwamba ni mikakati hii tunakwenda na 1 2 3 katika kuzuia maafa ndani ya maeneo yetu. Lakini jingine ambayo ningeomba kwamba tunapokwenda kwenye ziara, ndugu wajumbe, tuhakikishe kwamba tunakutana na wahusika, na nikisema wahusika maana yake ni wananchi. Sheha pekee hatoshi, nendeni kule chini mkawasikilize watu, tujue zile yale waliokuwa nayo moyoni kwenye masuala hili. Mashaka yamekuwa makubwa ndani ya miji, ndani ya mitaa yetu na vitu kama hivyo hapo. Kwa hivyo tunapokwenda kwenye ziara tusende kugonga tu kwenye ofisi ya sheha tukaridhika na maelezo ya sheha, lakini tuende tukaonane na wananchi ambao ndio walengwa, sawa, na ambao ndio wanapambana na kadhia hiyo. Lakini jingine niseme hili lazima tuwe wazi ndugu wajumbe. Tunapokuja kwenye ishu ya maafa, maana yake automatically kwamba taasisi zetu manispaa na wilaya mjini nguvu za kifedha ni ndogo. Kwa hivyo katika hili tunapofanya hii kazi tuelewe hilo kwamba nguvu kifedha kwenye taasisi zetu manispaa na wilaya mjini ni ndogo. Kwa hiyo ni lazima kwamba taasisi nyingine ambazo zinahusika kupitia ofisi ya makamu wa pili nao tuone kwamba namna gani wanatunga mkono katika hili. Vinginevyo tumeona tumekuja kwenye atokanayo kwenye utekelezaji. Mimi kama Stahiki Meya hayakukaa vizuri na mengi yanahitaji fedha, na tunapozungumza kwamba miundombinu kwenye ujenzi unaweza ukajenga, yani ule ujenzi kutoka hapa mpaka pale, ukitajua ile gharama yake mwenyewe huamini. Kwa hivyo uwezo wa kifedha ni mdogo. Kwa hivyo mwenyekiti na katibu na kamati, nadhani hili tunapokwenda huko tuliweke vizuri kwamba tuhitaji nguvu za ziada kwa ofisi ya makamu wa pili wa rais katika kutatua shida za watu, hasa kwenye kipengele hichi cha maafa.
Manispaa inaendelea kutoa tahadhari kwa wananchi hasa wanaoishi katika maeneo hatarishi kuhusu hatua za kujikinga na maafa yatokanayo na mvua. Wananchi wanashauriwa kufuata maelekezo ya mamlaka husika ili kupunguza athari za mafuriko na maporomoko ya udongo. Hizi ni ripoti za ASAM Online TV. Mimi ni Angel Paul.